Yatupasa suali kujitafakari kabla ya kuja mimi sikudhani. Aliyeifanya ibada kwa himma na binau utaipata kwa himma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillah. Karibu ndugu zangu wasikilizaji na wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Usiache kusubscribe chaneli hii, usiache kulike na kucomment. Jina langu mimi ni Jureej Mo Ruhaniyyaat. Leo insha Allah taala nimekuletea kitu cha ajabu sana. Ni kitu ambacho muda mrefu sana tulikuwa tukikiandaa na alhamdulillahi rabbil alamin. Mwezi mmoja, miezi miwili takriban, na kuna wale ndugu zangu ambao nimewaahidi kwamba ipo kitu kizuri sana nakiandaa na nakitayarisha. Hivi sasa tayari kiko tayari. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala juu ya hilo jambo. Ndugu yangu, si kitu kingine isipokuwa ni mafuta haya ya ajabu sana. Mafuta ya ajabu ya ajabu ya ajabu. Haya mafuta ndugu yangu ni mafuta ambayo mimi kama mimi ninakushauri, si mafuta ya kuyakosa katika maisha yako. Haya mafuta sikwambii uyatumie au uyapake. Yani kile kitendo tu cha kuwepo haya mafuta mahala hapo, basi sehemu hiyo inakuwa sehemu ya ajabu sana. Kwa maana ya ajabu, jini haingii wala shetani haingii wala mchawi hapiti, na kama yupo atatoka tu. Ni mafuta ambayo wallahi Allah ni shahidi ndugu zangu, muda mrefu tumekuwa ni wenye kuyaandaa haya mafuta kwa kuyatengeneza, lakini na kisomo cha ajabu sana pamoja na dua za ajabu, rukia. Haya mafuta na niseme kwamba ni radi nzito au pengine zaidi ya hiyo radi. Kwa sababu gani niseme hivyo? Yaani haya mafuta mtu yoyote yule mwenye sheitani, mtu yoyote yule mwenye jini, au mtu yoyote yule mwenye sihiri, hakika ukiyapaka haya mafuta utamuonea huruma sana. Haya mafuta ndugu yangu unavyoyaona ni mafuta ambayo yamechanganywa vitu vingi sana. Nitakupa faida na wewe ukiweza ufanye. Haya ni mafuta ambayo ndani yake ameingia mafuta ya tin, mafuta OG original kabisa, mafuta ya zaituni, mafuta ya karafuu, karafuu OG kabisa, na sio haya ambayo yanayouzwa maduka. Nafikiri nikisema hivyo wale wajuzi na watumiaji haya wengine wanafahamu na wananielewa. Yapo haya dukani ambayo ukiyachukua hata hana athari yoyote, ambayo watu wanatengeneza. Hayo ni mafuta kidogo tu, kichupa kidogo tu hivi kinauzwa shilingi 15,000 mpaka 20,000, lakini ni makali usipime. Mafuta ambayo yameingia humu ndani ndugu yangu. Lakini humu ndani imeingia mafuta ya kitunguu saumu, mafuta ya kitunguu saumu, kichupa kidogo sana, hata kidole ni kirefu, ni kikubwa. Kichupa kinauzwa 15,000 mpaka 20,000. Yani mchanganyiko huu ni mchanganyiko wa mafuta OG tu. Kuna mafuta ya habati soda humu ndani, na habati soda upate yale habati soda yenye ngamia, sio haya ambayo yako dukani ya sasa hivi. Ipo habati soda inauzwa shilingi 20,000, kichupa kidogo tu hivi. Kuna mafuta ya ubuyu humu ndani, mafuta ya alizeti, mafuta ya simsim, mafuta ya mbalika, yapo mafuta ya zaitu sidr, mafuta ya zaitul hilba, chai chai, mafuta yamo humu ndani OG kabisa. Mdalasini, mafuta ya mdalasini yale yenyewe kabisa yamo humu ndani. Zaitu misk ipo humu, miski ya unga nyeusi na nyeupe imo humu ndani. Mkaratusi, mafuta yale yenyewe yale OG kabisa yamo humu ndani. Watu yapo humu ndani mafuta yake. Zaitu hardal yapo humu ndani. Mafuta ya nazi yamo humu ndani. Mafuta ya panganati yamo humu ndani. Alimiti imo humu ndani. Alititi inapatikana humu ndani. Zaitu rahma yapo humu ndani. Yani humu ndani yapo mafuta zaidi ya mafuta 25. Mafuta ya ajabu sana ndugu yangu. Bado hapo ndio unakuja kuchanganya, unapata mchanganyiko huu wa haya mafuta. Ni mafuta ambayo kidogo kuyapata kwake ujipange na uyatafute, kwa sababu mafuta mengine kidogo ya changamoto ni kubwa sana. Kwa sababu ili kupata kitu bora lazima kidogo utumie gharama ndefu, lakini na wakati mrefu ili kukipata kitu bora. Kwa hiyo alhamdulillah, miezi miwili Takriban tukiwa wenye kuandaa mafuta, na lengo kubwa ni kuwasaidia watu. Ni mafuta ambayo muda mrefu ndio mafuta yangu ninayotumia mimi mwenyewe, lakini pia na kutibia watu. Lakini sasa nimeona mafuta niyatoe, niyapandishe katika mtandao na kila mmoja aweze kufaidika na hizi fadhila za Allah tabaraka taala. Sasa ndugu yangu, niingie katika utendaji wa haya mafuta. Ni mafuta ambayo yanafanya kazi zaidi ya 28. Haya mafuta ya ajabu, kwa sababu ni mafuta ambayo ukiyachukua na ukayaweka katika kiganja chako cha mkono, mathalan umeyapaka tu ukaweka katika kiganja cha mkono tu, kisha ukamshika mtu ambaye ana mashetani, basi huyo mtu ataanguka na hapo hapo atakuwa ni mwenye kupandisha na kuanguka chini. Baada ya hapo akiamka, mashetani yote yamekimbia. Kwa maajabu haya mafuta. Ni mafuta ambayo yameandaliwa lakini yamepigiwa kisomo cha ajabu sana, alhamdulillah. Ni mafuta ambayo yamekula bakara za kutosha, rukia ya kutosha. Kwa hivyo jifunze kutengeneza ya mafuta basi na kuwa nayo ya mafuta, hakika utapata faida na mafuta ambayo yatakusaidia sana katika maisha yako. Kwanza kabisa mafuta haya ni mafuta ambayo nimeyaita bakora ya jini, kwa namna majini yanavyochezea kichapo kwa kutumia ama kwa kupitia mafuta biidhnillah. Kwanza kabisa mafuta haya ni mvuto wa mapenzi. Kama unahitaji mvuto wa mapenzi basi tumia haya mafuta. Na pia kama watu wanakuchukia, ukienda kazini ramda mathalan unachukiwa tu na wenzako, basi tumia haya mafuta ndugu yangu. Jambo la tatu, kama unasumbuliwa na majini wa aina yoyote ile duniani hapa, insha Allah tumia haya mafuta. Kuna watu wana majini mahaba, majini mahaba yamekuwa ni kikwazo kikubwa sana katika jamii. Basi tumia kwa kupaka haya mafuta wakati wa usiku unapolala, mwili mzima tu, la sivyo yani unakuwa huko sawa, majini yanakusumbua, jini wa aina yoyote, paka tu haya mafuta ndugu yangu. Kuna vitu utajihisi ukarudia mara ya kupiga mara ya kwanza, mara ya pili, jini hukimbia kabisa ndugu yangu. Lakini kama unasumbuliwa na bawasiri, kutokwa na kanyama au utumbo katika sehemu za haja kubwa unapoenda kukidhi haja na maumivu makali, basi chukua mafuta yako jipake sehemu ile ambayo yenye ile athari, kile kinyama, wallahi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala kitarudi. Na hata kama umevimba, basi chukua tu mafuta jipake sehemu ile ambayo imevimba vimba na nini, itarudi biidhnillah. Na kama bawasiri ni ya ndani ile, mtu tu anakuwa damu inamtoka anapojisaidia na nini, kunywa kidogo haya mafuta, kijiko kidogo tu au kifuniko cha haya mafuta kidogo tu katika maji, weka katika maji kunywa. Lakini kama tumbo lako linakuuma kwa namna yoyote ile au kwa sababu yoyote ile, basi chukua kifuniko kimoja, ukiweza chukua nusu kifuniko, usichukue kifuniko kizima, nusu kifuniko kunywa. Ukiweza kuitumia hiyo pekee, ama umeshindwa weka katika maji yako masafi vizuri, kunywa, afu utasikia vitu vinavyokuwa ndani huko, hata kama ni vidonda vya tumbo. Ndugu yangu, hii dawa ni hatari sana. Ni dawa ambayo mashallah iko vizuri sana biidhni Mola, kwa sababu yenye mafuta yenyewe yana nguvu, alafu yamepigiwa aya za shifa, yani aya za ponyo. Labda umechoka sana mwili, kila mahala panauma, kila kiungo kinauma, basi jichue tu haya mafuta. Chukua mafuta yako jipake tu, afu pumzika. Ndani ya muda mfupi tu ukiamka mwili uko safi kabisa. Ni mafuta mazuri sana ambayo mathalan unaweza ukachukua kifuniko tu kimoja ukaweka katika maji ambayo wanao au familia yako wanatumia kunywa, kwa mfano katika ndoo ya maji, ukachukua tu tone tu ukaliingiza katika yale maji, wallahi utaona hata kama wanao wote wameathirika, wana tatizo lolote, basi kwa uwezo wa Allah, basi wakitumia yale maji ambayo umeweka hii tone la haya mafuta, basi matatizo na mambo yote kila mmoja atakuwa yuko sawa, lakini pia na mapenzi yatakuwa. Hasa sasa ukachukua mfuniko ukautumbukiza ndani ya yale maji, manake ukamwaga au ukaingiza katika yale maji, kisha ukanuiza kwamba nyumba yangu iwe na amani, atakayekunywa haya maji tu basi nataka iwe na amani, basi unakanuizia kile kifuniko ukatumbukiza mule, wallahi utaona maajabu sana. Mafuta na maajabu ni makubwa ndugu yangu. Lakini jambo la tisa, kinga ya mwili wako. Mchawi yoyote yule Hakusogelei wala hakugusi utakapokuwa ni mwenye kupaka haya mafuta. Jambo la nane, usiku kama kuna mtu anakusumbua, kama usiku ukilala kuna kitu chochote kile kinakusumbua usiku, ima awe ni jini, wanga au machawi, basi wewe tumia tu kujipaka mwili mzima. Tena unaweza ukanuia chochote kile, kwa sababu yani mafuta haya yashasomewa tayari, yani wewe ni kupaka tu na kunuia unachokihitaji. Labda mtu mimi akija kunijaribu, basi kwa siri ya mafuta haya basi nataka kadha wa kadha wa kadha, na utaonyeshwa usiku kama atathubutu kukusogelea. Kwani mafuta haya ni mafuta ajabu, lakini mafuta ambayo yanafanya mambo mengi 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 sana. Hata kama mathalan unasafiri, usiache mafuta. Unakoelekea labda huna amani nako, wanga na wachawi wengi sana. Maana yake kuna mwingine anaenda ugenini, basi sehemu za ugenini akifika anakaribishwa kweli. Basi usikose mafuta yako haya. Na kile kitendo tu cha kuwa nayo ndani ya begi mathalani, wallahi yani ni hatari. Mafuta haya ni dhahabu ndugu yangu. Lakini jambo la kumi, sehemu yoyote ile ya biashara, ukitaka sehemu yako ya biashara uitengeneze kwa kutumia haya mafuta, sikiliza, chukua haya mafuta. Hii sasa ni katika namna na maana namna ya kuvuta. Utachukua mafuta yako haya, utachukua udi dua ama udi marashi, maana udi rozi au udi saifrola. Ukisha unayapakaa haya mafuta katika ule udi, alafu uwashe udi wako asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Asubuhi kabla hujafungua washa, afu jioni unapofunga washa. Wallahi utaona maajabu ni makubwa. Hilo moja. Jambo la pili, ukachukua kichotezo chako ukaingiza ndani yake moto, kisha ukachukua muharaka na mvuto na ubani mweupe, ule ubani mweupe, kisha ukavichanganya na ukachanganya na haya mafuta mahala pamoja. Kisha baada ya hapo ukaingiza katika kile kichotezo chako usiku, ukaacha viwake na vifushe mle ndani. Wallahi utaona ajabu sana ndugu yangu. Na pia kama wewe mwenyewe unatoka unaelekea kazini, basi unafanya kama hivi, unajifusha mwili mzima huku unanuia, utaona ajabu sana kaka, utaona ajabu sana dada. Na hata katika mvuto tu wa kawaida fanya hivi, utaona maajabu. Ni mafuta ambayo ushatengenezewa au kama unatengeneza mwenyewe, afu utaona maajabu yake ndugu yangu. Kama mtoto anaweweseka usiku au mtu mzima anaweweseka usiku, ndoto mbaya au kuanguka degedege, kwa vyovyote vile, au mtoto analia sana usiku, anasumbua sana usiku, chukua mafuta kidogo tu, usichukue mengi, yaweke katika kiganja chako cha mkono, halafu mwekee hapa juu ya utosi wake mtoto, mpake juu ya utosi wake mtoto huyo na chini ya nyayo zake mbili, halafu mpitishie mara moja tu fyu katika uso, afu muache huyo mtoto. Kama halikuwa halali, mtoto atalala. Na hata kama ni mchana analia, analia tu, anakuwa na tabia ya kulialia ovyo, basi fanya tu hivyo, basi ndani ya dakika kadhaa anakuwa mtoto huyu ni mwenye kucheza na kufurahi. Hakika ni mafuta ya ajabu ndugu yangu. Mathalani kama wewe na mke wako au na mume wako ndani ya nyumba, yani maelewano hakuna kabisa, basi pakeni tu haya mafuta, basi mapenzi yatarudi, kila mmoja atamuona mwenzake wa ajabu sana. Yani mafuta ambayo na sifa kemkem ndugu zangu. Na ukitaka mpenzi wako akuone mpya na akung'ang'anie, basi unapoingia katika tendo la ndoa wewe na mpenzi wako, kabla ya kufanya mapenzi, basi ya mafuta ukayapaka mpenzi wako hapa, na ya kusudia mke mume, watu msije mkaanza kuchukua mkaenda kufanya ndivyo sivyo huko. Ukifanya hivyo basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona, na kwa siri ya mafuta basi Allah atoweka baraka zake. Basi ndugu yangu, ukajipaka haya mafuta kwa muda dakika 15 mpaka 30, kisha ukaenda kumwingia mwenzako, ukaenda kufanya na kuingiliana na mwenzako, wallahi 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 utakuona ajabu ni kubwa, na atakuona mpya na atakuona sijui kitu gani. Na hata kama alikuwa na desturi ya kukusaliti wewe, baada ya hapo ndugu yangu utakuwa umemmaliza. Na ukitaka kumchota kabisa, ukitia manuizi tu hapo, basi kwa msaada wa Allah tabaraka wa taala. Lakini katika upande wa maradhi, kama mtu amepatwa na stroke au kuparalyze au kupoza mkono au sehemu yoyote ile imepoza, basi uchukua mafuta, ule mtu unamkanda kwa nguvu sana, Yani kumsugua, anasuguliwa kwa nguvu sana kwa kutumia haya mafuta. Kama ni ya muda mrefu, basi utakuwa ni mwenye kufanya hivyo kila siku, hata mara mbili mara tatu kwa muda mrefu kidogo, basi yani hali yake itarudi kama kawaida biidhnillah. Kama mtu amelishwa sihiri ndani ya tumbo lake au shetani liko ndani ya tumbo lake, yani bimana ana athari za jini au sihiri, basi utamnywesha kidogo tu, yani utachukua tone tone kidogo, tone nusu, yani nusu kile kifuniko, tone tu kidogo utampa na atakunywa lile, ataitapika am kuharisha kwa namna yoyote ile, na itatoka, haikai, kwa siri ya hii dawa. Na kama mtoto ufahamu wake uko chini au mtu mzima kumbukumbu zake hazipo sawa, basi huyo mtoto utampaka katika utosi wake. Mathalani mwanafunzi nunda, anakuwa ni mwenye, yani akili haziko sawa shuleni, helewi huyo mtoto, basi atapakwa, utampaka mafuta utosini na utampitishia kidogo tu katika pua yake, yani chini ya pua hapa kwenye juu ya kidogo ya mdomo waku mdomo, yani mdomo wa juu chini ya pua, yani kwa maana kadri anavyokaa ile hewa anavyonusa, yani hewa anavyopumua inaingia ndani katika mionzi. Kila akilala unamfanyia hivyo, na usiku pia akipunzi, akilala mchana akipumzika unafanyia hivyo hivyo, na wakati anapokuwa na mwenye kwenda shule unafanyia hivyo hivyo. Dumisha tu kumfanyia hivyo, wallahi mtoto huyo atabadilika na atakuwa wa ajabu sana biidhnillah tabaraka wa taala, kwa siri ya hii dawa na haya mafuta pamoja na miujiza ya Qur'ani tukufu iliyotiririshwa ndani ya kisomo hiki, ndani ya mafuta haya ajabu. Kama unahitaji labda mpenzi wako akukumbuke, au na watu unawadai madeni hawataki kukulipa, wafanya kama wamekusahau, kila unapowatafuta, jamani nilipeni madeni yangu, hawataki kwa namna moja au nyingine, naona waona kabisa wana uwezo wa kunilipa lakini hawataki kunilipa madeni yangu mimi, basi chukua mafuta yako jipake kwa manuizi maalum kabisa. Usiku unapolala jipake ya mafuta afu tia nia, mimi nataka fulani na fulani wanikumbuke, basi madeni yangu wanilipe. Na kama ukayachukua mafuta na ukayashika na ukaweka kiganjani kama nilivyosema awali, kisha ukamwonyeshea mtu ambaye ana mashetani, akawa na mwenye kutazama katika vile viganja vyako vya mikono, hafu ukawa unasoma Ayatul Kursiyu, unasoma Ayatul Kursiyu, wallahi huyo mtu anaweza akaanguka akashiki na akapiga chini. Mwisho wa siku ni kwamba kwa uwezo Allah tabaraka wa taala mashetani akawa ni yenye kutoka na kuondoka. Ukafanya hivyo na ukasema neno fulani, basi utaona maajabu sana haya mafuta. Ndugu yangu, kama unahitaji urembo wa macho au macho yako mekundu au macho yako yanauma au macho yako yana athari, pia hata kwa wale wazee wangu ambao kwa umri au macho yao na kadri wanavyozeeka basi na macho yao pia yanakosa nuru, hii ni vyovyote vile, mpaka wengine wanatafuta miwani, basi haya mafuta unakuwa tu ni mwenye kujipaka katika macho, sio unaingiza ndani ya macho, yani pembezoni mwa macho humu, kama unafuta matongo fulani hivi, basi mafuta yanafurukuta na yanaingia ndani na yatasafisha, au utaona mwenyewe maajabu na utaona jinsi ya mafuta yanavyofanya kazi. Ndani ya muda mfupi macho yanakuwa meupe na macho yanaona mbali kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Na hata kama athari hiyo imetokana na kitu gani, basi haya mafuta yanaweza kusafisha na kila kitu kinakuwa safi kabisa. Na katika jino, kwa anayesumbuliwa na jino, basi chukua, weka tone tu ndani ya lile jino ambalo linalosumbua kisha utaona wallah. Chukua kijipamba kidogo, kile kijipamba kichomvye katika mafuta, kisha lengeshea lile jino, weka pale, tulia. Mdudu atakimbia na hata kufa kabisa anakufa kwa maajabu haya mafuta, ndugu yangu. Na mafua kadhalika, unachukua tu mafuta ni mwenye kuyaingiza ingiza ndani ya pua huko kidogo nini, afu utaona mambo yatakavyokuwa, mafua yanatoka na maana yanaisha hapo kwa hapo. Na pua kama zimeziba zinakuwa ni zenye kufunguka. Lakini kwa watoto wadogo usizidishe sana, kwa sababu kidogo mafuta ni makali. Lakini kwa wale ambao wanasumbuliwa na gesi au kiungulia, basi ya mafuta ni hatari katika hilo jambo. Unachukua tu kidogo kabisa, tone tu Unakunywa lile tone, alafu usikilizie utakavyoona balaa lake. Hata kama ukila kitu gani unasikia kiungulia, baada ya hapo tena hiyo hali utakuwa huioni. Lakini mafuta ambayo husafisha nyota kwa wale ambao wanahitaji labda wang'are, kama nilivyoelezea nyuma huko, basi baada ya kuoga dawa zako zote zile za kusafisha au za nuksi, basi kisha maliza hapo unapaka mwili mzima mafuta yako haya, kisha unakuwa ni mwenye kupumzika usiku. Kila siku unakuwa ni mwenye kufanya hivyo, utaona maajabu tu ndugu yangu wewe. Ndugu yangu, mengine mengi siwezi kuyatoa hapa. Haya ni mafuta ndugu zanguni ambayo yana maajabu ni makubwa mno kuliko hata unavyofikiria na kuliko hata hivi ninavyoelezea. Ni mafuta ambayo yanapatikana popote pale ulipo duniani, unasendiwa tu na unaletewa na unakuwa ni mwenye kuyapata haya mafuta. Ni mafuta ambayo nimeyapa jina la fimbo ya jini, fimbo ya sheitani. Na huku mashallah, alhamdulillah, mashaitani wanachezea bakora kweli kweli kwa siri na kwa uzito wa haya mafuta, kwa baraka zake Allah. Ukiyahitaji basi nitafute tu au chukua mchanganyo huo, tengeneza mwenyewe, fanya, utaona maajabu ni makubwa na utaweza kufanya mambo. Namba zangu za simu ni 0765323307. Nitafute kwa namba hiyo hapo. Lakini ni follow katika ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Jureej Ruhaniyyaat. Lakini Facebook unaweza ukaandika tiba au kisomo cha ajabu. Nafikiri insha Allah kila kitu kitakuwa sawa, na kama una swali hujielewa basi nitafute, kila kitu kitaenda sawa. Nikutakieni kila kheri na amani ya Allah izidi kuwa kwenu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.